Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akinukuliwa na vyombo vya habari alizungumzia kuhusiana na ugumu wa sakata hili kulitatua, sakata ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inapaswa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Dabi hiyo ambayo haikuchezwa, wao wanasema kama bodi ikiwashinda watawahusisha watu wenye mamlaka. Steven Mguto alinukuliwa hivyo na vyombo vya habari. Sasa Ricardo Momo, mzee wa Zandani ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye anasema swala hili limemfikia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais anasema kwamba asihusishwe na jambo hili, mkalitatue wenyewe. Haji Sunday Manara amefurahishwa na maneno ya Mama Samia kuhusiana na sakata la dabi kuahirishwa, huku akisema mitano tena. Yeye amesindikiza video klipu ambayo Ricardo Momo anazungumza kuhusiana na wenye mamlaka wamejitoa kuhusiana na sakata hili, na pia akimzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haji Sunday Manara amesindikiza video hiyo na kuandika hivi: Momo, kuna kitu leo umeongea ni sahihi kabisa. Wachambuzi wengi hawawezi kusema lolote kwa TFF hii, sababu wanagharamikiwa tiketi za safari za timu ya taifa inapocheza nje, na ulipiwa malazi na uboba wa bure, kisha ulipiwa dola 100 za posho kwa kila safari. Hao watu wakiona madudu kiasi gani hawawezi kusema chochote. By the way, achana na za ndani, chukua hii ya nje bro. Wameshaanza kutamba kwenye mitandao yao eti rais atawaita viongozi wa Yanga na kuwasi wakubali kucheza hiyo mechi, na kwa msisitizo washazua atakuwa ndio mgeni rasmi. Mama yetu na halifa wa nchi hii, ukisema wewe ni sheria, ila tunakuomba sana, hawa jamaa wanafanya kusudi kuzisingizia kanuni walizojiwekea wao wenyewe ili baadaye waje kutumia kumaliza hili jambo. Hatuna vidole vya kuandika katika kukushauri amri jeshi mkuu, ila ikikupendeza kwa adabu tunaomba utufunze matumizi sahihi ya kanuni ili kesho tusirudie rudie makosa yetu. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Akamalizia na kumtagi Ricardo Momo ambaye aliibua za ndani kuhusiana na Mama Samia. Yeye amekataa kuhusishwa na sakata la dabi ya Kariakoo, sakata ambalo linazidi kufukuta katika mitandao ya kijamii. Wazee wa Yanga wamekutana na msimamo wao ni ule ule, pointi 3 na magoli 3, la si hivyo wanafika kasi, ambapo inasemekana Yanga wameshakwenda kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo kudai haki ambao wameshindwa hapa bodi ya ligi kutetea hizo kanuni kwa mujibu wa Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.